Jiji la Dar es Salaam, maeneo ya hapa Buguruni, tulipata kusikia hotuba fupi ya alikuwa makamu mwenyekiti na sasa hivi ni mwenyekiti, si mwingine ni Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu. Alikuwa na haya.
Sasa subiri kwanza, subiri nivae miwani. Na hapa kwanza ni washukuru sana, na leo nadhani ni siku adhimu sana, na hili nalitamka kutoka kwenye nafsi yangu. Unajua, ukikutana na viongozi wa dini, lengo lao ni moja, ni kuwaelimisha nyinyi wanasiasa. Sio wanasiasa tu peke yake, vile vile hata wale ambao, unajua viongozi wa dini wana kazi kubwa kama sisi wanasiasa. Kwanza kuwapeleka watu kwenye reli, na la pili kuwafanya watu waweze kujua kwamba wanatakiwa kuishi vipi. Leo mimi Tundu Antipas Lissu watu wanasema ni mkorofi. Kwa hiyo tuwaachie majangili waibe mali zetu, hela zetu, na hili ndio ambalo nataka liwe? Hapana, haiwezekani. Iko hivi, katika siasa tusifanye siasa kuwa siasa. Unaniongezea mic? Asante sana, nashukuru. Tusifanye siasa kuwa siasa, kwa sababu leo unapoapishwa, unapochaguliwa kuwa kiongozi, unaapa kwa msahafu wako, na kama ni Mkristo unaapa kwa Biblia yako, si ndivyo? Au mashehe, nazungumza uongo? Nisije nikazungumza swala la uongo nikasomewa albadili hapa. Kwa hiyo unaapa, unashika msahafu hivi, alafu baadaye unasema eti mimi ni Muislamu wakati unaiba mali za umma. Hapana, Korani haijafundisha hivyo, na hili nalizungumza, wenye kunichukia wanichukie, lakini yapo majambazi yaliapa kwa msahafu na yapo majambazi yaliapa kwa Biblia, na viongozi wapo. Sheikh Asman Michael yupo hapa. Ni kweli msahafu unafundisha kusema uongo? Sasa mbona mimi nikiwaambia mnasema kwamba ni mkorofi? Hili jambo haliwezekani. Narudia tena, haliwezekani. Mtanichukia, mtasema huyu sijui hivi, na tutanyoshana vizuri kwenye hapo. Mimi nilishawaambia waandishi wa habari walivyokuja, nikawaambia mimi nina mdomo mkubwa wa kuzungumza, na la kwangu likizungumzwa linasikilizwa. Sasa tumuombe Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu anapochagua viongozi anachagua kwa kujua kwamba wanamsaidia, na yeye tunampa lawama kwa sababu ni binadamu, lakini vile vile hajui. Mtu anapoapa anakuwa mnyenyekevu, anasema oh, sijui sitaiba, sita nini. Uongo mtupu, wizi. Anamfanya tumlaumu Rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania kwa sababu yeye sio malaika. Sasa sisi mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi, viongozi wa dini mtatusamehe, endeleeni kuwapa maneno mazuri hawa watu ili waweze kuishi katika misingi ya Mungu, ya kumpendeza Mungu. Na mtu ambaye hatochaguliwa ajue kabisa mkono wa Mwenyezi Mungu umempitia, sio mdomo wa Lissu. Lieleweke hilo, ni mkono wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu angechaguliwa angekuwa fisadi. Kwa hiyo nisizungumze sana sisi wanasiasa, na tukipewa pahala pa kuzungumza tunazungumza. Kwa hiyo wanahabari, sijui kama kuna mtu mwenye swali, na mimi huwa sijawahi kuogopa maswali. Kama hakuna maswali, naomba, kuna mtu mwenye swali? Asante sana. Kwa hiyo hakuna mtu mwenye swali.
Niwatakie kila laheri. Wasalamu alaikum. Kuna mtu mwenye swali? Uliza.
Mheshimiwa, mara hii vipi utakaposhindwa urais mara hii
Kwa sasa hivi.
kwenye uchaguzi huu 2025?
Yawezekana iko hivi. Yawezekana nikashindwa, lakini kijasho kitatoka. Yawezekana nikashindwa mimi, lakini nikawa na idadi kubwa ya wabunge. Hapo ni kushinda ama kushindwa? Jibu unalo mwenyewe. Swali lingine. Kwa hiyo sitarajii kama nitashindwa, kwa sababu hata wakipita wabunge wengi kwangu mimi ni kushinda, mheshimiwa. Wanahabari, hata wakipita wabunge, madiwani, kwangu mimi ni furaha kubwa. Lengo ni kuifanya Tanzania inufaike na maliasili zake. Yako majizi. Una swali lingine?
Nyongeza.
Usiwe ukaja ukawa umetumwa. Haya, uliza. Uliza.
Ukiwa rais wewe tutarajie nini?
Sawa.
Kwa yani kitu gani ambacho tutakiona Tanzania ambacho kitakuwa cha tofauti?
Sasa hilo swali, we ni chama gani? Huna chama. Usije ukawa umeambiwa ukamtandike maswali huyu mtu. Iko hivi, nikishinda, cha kwanza ni Tanzania sio nchi masikini. Kwa hiyo nitafanya matumizi mazuri ya rasilimali. Nitawaambia viongozi waishi kwenye misingi ya katiba. Nitawaambia na wengine vile vile wawe katika waishi kwa hofu ya Mungu. Leo wakina Othman Michael wanakaa kwenye zile mnaita pale mbele ni nini? Ni mimbari eh? Mimbari zao tumezoea madhabahuni. Wanazungumza msiibe, msifanya hili na hili, lakini kuna watu ni majizi. Alisema Mwalimu Nyerere kwamba kula rushwa ni sawa na kula nyama ya mtu. Ukila mara moja lazima utanogewa. Kwa hiyo niseme kwamba hili nimelibeba. Nimelibeba na muniombe. Wako mashehe wengi, muniombe. Baada ya kusema hayo, tuwapishe viongozi wengine waweze kuzungumza. Asanteni sana.
Lakini baada ya hapo tulipata kumsikiliza si mwingine ni mheshimiwa aliyepoteza jimbo lake, Mheshimiwa Sugu, naye alikuwa na haya ya kuzungumza.
Ngoja niweke sawa. Kwanza nipo katika sehemu salama na watu mbalimbali wananifahamu kwamba nilikuwa mbunge wa Green City. Naitwa Joseph Mbilinyi aka Sugu aka Taita. Ni mwanaharakati ambaye kwa muda mrefu sana nimeishi nchi za nje. Alafu ni mwanaharakati ambaye wa kwanza kabisa, msanii wa kwanza kabisa, ustazi, naomba ulitambue hili, kulipa kwa dola. Nimefanya kazi sana nchi ya Marekani nikiwa na hip hop mbalimbali, na ndio maana huu muziki wanaoimba dogo zangu umewataja hapa, kina Alikiba, Diamond, zote ni nyayo zetu sisi ma legend. Kwa hiyo nimekuja hapa na mimi vile vile nipate walau sala, dua dua hivi. Yawezekana na mimi mwaka huu vile vile nikapata dodo, nikarudi mjengoni. Kwa hiyo nawashukuru sana ndugu zangu wanahabari, mnakuwa mkijiuliza mbona Sugu vipi? Hiyo si hapa sio sehemu ya kuchana, ni sehemu takatifu, au sio? Maana yake mnaweza kusema kionjo, hapana, kionjo hapa kitoki. Hapa ni ibada. Hapa unapata dua kwa Osmani Michael shehe wetu huyu na mengine yanaendelea. Kwa hiyo sina mengi ya kuzungumza, ninaye dada yangu Halima Mdee, naomba naye wasalimie.
Nawashukuru. Naomba nichukue fursa hii Niwaambie kwamba nimefurahi sana, na mimi niseme tu kwamba kwa siku ya leo nimefika hapa nyumbani kwa Sheikh Osman Michael, nimepokelewa vizuri na sina mengi ya kuzungumza zaidi ya kusema kwamba dawa zako zinatuingia bwana. Dawa zako zinatuingia na sisi wengine tunaitwa jina fulani hivi ambalo sio zuri. Ugonjwa gani ulikuwepo huu? Unaitwaje ugonjwa mpya? Kwa Kiingereza unaitwaje? Wengine tunaitwa COVID-19. Tumewasaliti wenzetu, lakini yote Mungu asingependa tusingekuwa mpaka sasa hivi. Kwa hiyo niwaambie kwamba mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi, kikubwa ni kupendana na kutakiana kila la heri. Basi Mungu akawabariki sana. Asanteni sana.
Lakini tunaye aliyekuwa mwenyekiti Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe alikuwa na haya. Mimi nataka niwaambie wanachadema, na mimi niseme, watu wengi waliuliza, mheshimiwa, itakuwaje ukashindwa? Lakini niseme lengo letu sio kugawanyika Chadema. Lengo letu ni kuweza kuleta muunganiko, na hili limefanyika. Mheshimiwa Lissu ameshinda, na nashukuru sana. Kula yake ya kwanza ilikuwa kwangu mimi na imenidondokea hivyo, wakasema labda nitahama chama, hilo halipo, hilo halipo. Na niwaambie, sisi tunategemea sana muunganiko wetu. Baada ya kusema hayo, sema tupo katika viongozi wa dini hapa, ningesema peoples, lakini vibaya hapa. Baada ya kusema hayo niseme wasalamu alaikum. Lakini katika mwaka huo wa uchaguzi tunaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mstaafu alikuwa na haya vile vile. Oh, naomba nichukue fursa hii kuweza kuwashukuru sana viongozi wa dini mbalimbali. Jana majira saa 11 hivi nilikuwa nyumbani pale Msoga, nikapata mwaliko kutoka kwa Sheikh Othman Michael, akaambia, mzee, mwaka mpya huu hatuja kuona. Kwa hiyo mimi nikasema tu kwamba shehe, nitakuja. Na kwa bahati nzuri akati mwaliko ule naupokea niko na mjukuu wangu. Alipoona simu akasema shehe anapiga. Akasema kama sio shehe mkuu huyu basi Sheikh Osman Michael. Ni muda sasa kuweza kuwatakia kuzungumza kuhusu masuala ya nchi kwa kutegemea uwepo wa viongozi wa dini mbalimbali. Sisi usia wetu kwetu kwa Watanzania ni kuweza kuunganika kwa pamoja na kuweza kuliweka taifa katika mikono salama. Maana kama ni mzee nimebaki peke yangu hapa. Mzee Mwinyi kama ametangulia mbele za haki, kakangu mzee Mkapa, kakangu mzee Magufuli, hao wote hawapo. Kwa hiyo mzee niliyobaki ni mimi. Anasema utu uzima jaa bwana. Kwa hiyo kuna wakati fulani sio kwa ujanja wangu, nahitaji dua nyingi sana kwa mashehe mbalimbali, kwa viongozi wa dini mbalimbali nchini, ili tuweze kutoa busara zetu zilizobakia. Umri tuliokuwa nao ni umri ambao tumeazimwa. Mwenye miaka yake akihitaji kwamba bwana hapa tumetosheleza, hapa hapa anachukua, na sisi tunarudi kwake kwa Mwenyezi Mungu.
Kwa hiyo langu la kuambia Watanzania, tupendane. Tumeazimwa maisha haya. Hakuna jambo zuri zaidi ya kufanya ibada na kumrudia Mola wako. Yapo mambo mengi. Leo wakati unazungumza wewe riziki upati, lakini kuna mwingine leo anazungumza uhai wake uko matatani. Ana kila neema aliyopewa na Mwenyezi Mungu. Ana gari, ana gorofa, ana mke mzuri, ana watoto wazuri, anasoma sehemu nzuri. Lakini wewe hauishi kuhangaika, oh, mie, mie, mie. Wakati wako utafika. Huyu Mungu aliyokuleta leo alijua kabisa ukifikia mwaka fulani mimi nitakupa hiki. Pengine angekupa mwanzoni usingekuwa hivyo. Kwa hiyo nawashukuru sana. Ndivyo tulivyoanza mwaka wetu. Kubwa ni kuliombea taifa letu, kumwombea rais wetu, viongozi wetu wa dini. Nyinyi mtuombee sisi. Kupitia kutuombea sisi, nyinyi ndio Mwenyezi Mungu awape umri mrefu. Baada ya kusema hayo niseme asanteni sana. Lakini asa. Wa alaykum salam. Asa. Lakini baada ya kusema hayo niseme kwamba tunaye kama leo kuelekea katika kipindi cha uchaguzi angekuwepo Mheshimiwa John Pombe Magufuli, ingekuwaje?
Naomba kuchukua fursa hii kuweza kuwashukuru viongozi wa dini mbalimbali. Tunaamini tupo katika mwaka wa uchaguzi, lakini mwaka huu wa uchaguzi ni lazima tuangalie ni jinsi gani ambavyo Watanzania tunaweza kuishi.
Tusiamini kwamba uzima wetu tuliopewa na Allah, si ndio hivyo ndugu yangu? Au nimekosea kutamka hapo? Sheikh Osman Michael, sema bwana kama nimekosea. Ukatupa jeuri hivi.
Tutakuwa ni watu wa tofauti mno.
Ni lazima tuangalie sisi tunalisaidieje hili taifa ili kuweza
kusonga mbele. Nikwambie tu leo asubuhi nilikuwa nikiongea na shehe mkuu, nikamwambia ukikutana na mashehe wengine iombee Tanzania. Tanzania ni nchi ya amani. Hatujawahi kupoteza amani yetu kwa vitu vidogo vidogo. Ukipewa cheo, kumbuka sio na Watanzania. Cheo kinapewa na Mungu.
Au naongopa ndugu zangu? Kuna Watanzania wengi leo wanahisi mwanadamu anaweza kamweka mwanadamu mwenzake kwenye utawala.
Sivyo.
Tanzania oe! Ukiona umechaguliwa kuwa kiongozi, ukiona umechaguliwa kuwa shehe, sio kwa uwezo wako wewe. Kwani Shehe Osman Michael umesoma na wangapi huko? Wote ni mashehe?
Haya mambo yanatoka kwa Mwenyezi Mungu ndugu zangu, na tuwe na hofu na Mungu. Nimemwona imamu hapa. Imamu, umesoma na watu wengi, si ndio? Leo watu wanakuamini kwenye msikiti pale kuwaswalisha na wakakuamini vizuri. Kwani kuna wengine hawana elimu? Mungu alikuona una utashi mkubwa wa kuweza kuwaongoza wenzako, si ndivyo?
Shehe oe! Mimi nafurahi sana nikikutana na viongozi wa dini, na hasa katika masuala ya kujenga nchi.
Kuna amani kwa sababu ya viongozi wa dini wako, na hawapo kwa ajili ya kutugawa hawa. Wao ni kuliombea taifa tu.
Mzee wangu, sijakusalimia bwana. Wasalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wewe unaitwa mzee nani vile?
Mimi naitwa Mzee Abdurrahman Silimu.
Wewe ndio Silimu?
Nilikuwa nikimsikia tu huyu Mzee Abdurrahmani oe, si ndio ndugu zangu? Mimi nashukuru sana. Wanasema panapokuwa na wazee
Hapaharibiki kitu. Je, nitakualika Chato.
Silimu huyu ni mtu wa tofauti sana. Leo wakati nipo kwenye msafara wangu nilimuona yuko na shehe.
Nikasema Silimu yupo.
Kwa hiyo ndugu zangu, mimi ninafurahi sana. Tumejenga vitu mbalimbali vikiwepo msikiti, sehemu ya ibada.
Sio kwa nguvu zetu, sisi hatuna hela. Mwenye hela ni Mwenyezi Mungu. Leo ukizungumza na Osman Michael ukamwambia shehe, kupitia kusoma uradi wako vitu gani umenufaika navyo, ni vingi. Kama kuna mwanadamu angekuwa anakuja kumpa hela huyu,
asingekaa hata hapa, au naongopa? Ila kwa sababu ni Mungu, anaweza akaja mtu na gari lake hapa kampa yeye.
Sio yeye, ni mkono wa Mwenyezi Mungu umepita pale.
Sasa kuna kazi halafu kuna bahati. Omba Mungu akupe bahati. Unaweza ukapewa kazi lakini isikulipe. Naongea uongo ndugu zangu? Ukafanya kazi kweli na ukasema hii lazima initoe, na ukategemea labda ukaenda kuiba kule, ile mianya ikazibwa, ukawa unaishi kwa kima chako hicho hicho.
Ndugu zangu, tuombe bahati, kwa sababu unaweza ukatoka hata hapo nje akasema bwana wewe ndio fulani, akakupa hata shilingi 100,000, shilingi 200,000. Ni bahati. Na wakutupa bahati ni hawa mashehe.
Anaweza kanipiga Qur'ani hapa nikatoka hapo, mtu akasema wewe ndio fulani,
nikapata hata bajaji. Hiyo ni bahati ndugu zangu.
Ukiharibiwa upati bahati, na bahati anatoa nani?
Allah.
Busati oye! Osmani oye! Jamani, nisizungumze sana hapa. Wakasema huyu mtu wa Chato leo kahozi haya maeneo.
Tupendane na muwe na uchungu kabisa na taifa lenu. Mtu asipokuwa na uchungu na taifa lake, huyo ni mnyama. Baada ya kusema hayo, nizungumze leo hapa tupo, namuona kila mmoja hapa. Natumaini wakati nazungumza na Osman Michael alisema kwamba biriani litakuwepo kama kawaida, si ndivyo? Na ile juisi itakuwepo. Kuna juisi moja uliniletea kule Ikulu, sijui ilitengenezwa na nani ile. Kwa hiyo tusikilize mawaidha ya tuingie. Kila kitu kipo hapa. Na Ijumaa ijayo nitafacilitate mimi,
ikiwezekana mje Ikulu. Ikulu oe! Busati hai.
Asante sana ndugu zangu.